The intention was not to gag the media.
Mswada huo unaoongozwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan unapendekeza kutozwa faini ya shilingi nusu milioni kwa mwanahabari atakayechapisha na kutangaza habari za kuwachafulia majina wabunge.
We may have challenges in dealing with the press. We may have sometimes divergences of opinion, but those ones are not good enough to cause us to go to certain measures that we think are probably in violation of the Constitution.
Wakati huo huo, shirika la Transparency International tawi la Kenya kupitia mkurugenzi wake Samuel Kimeu limeshutumu wabunge kwa kujaribu kuwakandamiza wanahabari.
Tunatoa mwito kwa Senate kuweza kutupilia mbali ama kutoa vile vipengele ambavyo vinahujumu katiba. Ikiwa Seneta itafanya hivyo, basi hatutakuwa na budi ila kumuuliza Rais Uhuru Kenyatta kuweza kukataa kuidhinisha huu mswada kuwa sheria.
Kwa upande wao, muungano wa CORD umelaani vikali mswada huo na kutaja kuwa ukoloni mamboleo.
As leaders, we are subject to your continuous scrutiny and telling the public whether we foot the bill to be leaders or not. That is how a democracy works.
Mswada huo umeibua hisia mseto, huku Wakenya wengi wakisema kwamba huenda ukalemaza hatua zilizopigwa na taifa hili kwa misingi ya uhuru wa wanahabari. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.